Ni matumaini yangu hujambo mwanamichezo, karibu tena. Hii ni Zoomer Online TV. Karibu nikusogeze na niweze kukusogezea zile habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri ama zilizojiri katika maeneo tofauti tofauti. Nikushukuru kwanza wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Zoomer Online TV kwa kuweza kusubscribe, lakini pia kwa kuweza kugusa alama ya kengele, hivyo unaendelea kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila ambapo zinajiri. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutuma komenti zako, nasi moja kwa moja tunazipitia na tunaendelea kufanyia kazi yale maoni yako ambayo unaweza kuyatuma moja kwa moja. Wewe ambaye bado, tafadhali unaweza ukabonyeza subscribe, lakini pia unaweza kugusa alama ya kengele ili tuendelee kukupatia taarifa zetu zote ambazo zinajiri. Asante sana, na leo niko na habari nyingi, lakini habari ambayo tunaipa uzito zaidi ni kwa habari ya viongozi wa Simba baada ya kukutana kwa siri kabisa kwenye eneo moja kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusisha timu ya Simba Sports Club, na hapa walijadili mambo makuu matatu yanayoweza kuijenga timu ya Simba Sports Club ambayo naamini mtazamaji wa Zoomer Online TV ukiweza kuyasikia, basi kama wewe pia ni shabiki wa timu ya Simba yanaweza yakakusisimua au yanaweza yakafanya masikio yako yakafunguka zaidi na kufahamu siri kubwa ambazo zipo katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Na habari nyingine ni kuhusiana na usajili. Baadhi ya timu zimekwisha anza kupewa maonyo kutokana na usajili ambao utafanyika ama dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa. Miongoni mwa timu hizo ni Simba pamoja na Yanga. Nitakusogezea vizuri zaidi taarifa hii mtazamaji. Tuanze na hii habari ambayo inahusisha uongozi wa Simba ambapo umekutana kwa ajili ya kikao hicho, na hawa ni wale viongozi ama ni ile kabineti ya juu kabisa. Uongozi wa timu ya Simba Sports Club wameweza kujifungia kwenye ofisi moja katikati ya jiji la Dar es Salaam, wakiweza kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kufanyika katika timu ya Simba Sports Club. Lakini wachezaji wote wa kigeni walipaswa pia kuhudhuria ama kuwepo katika kikao hicho cha siri, lakini baadhi yao wameshindwa kurejea kutokana na mipaka ya nchi yao kuweza kufungwa. Lakini pia imezungumzwa ama imejadiliwa kwamba watakaporejea basi watakuwa chini ya uangalizi kwa siku zile 14 kabla ya kuweza kuruhusiwa kuendelea na shughuli nyingine za kimichezo. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ameweza kuthibitisha kwamba wamekuwa na kikao, wamekutana viongozi wote ili kuweza kujadili mipango na mikakati mizito ambayo itaendelea kuijenga ama kuiboresha zaidi timu ya Simba Sports Club. Ni mipango gani ambayo pengine wameweza kujadili? Nami na kusogezea Mwanazuma Online TV. Kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na viongozi wote wakubwa akiwemo Mo Dewji, lakini pia akiwemo ofisa mtendaji huyo mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, kimeweza kujadili hasa mambo makuu matatu ambayo wanaamini yakifuatwa ama yakizingatiwa basi huenda timu ya Simba Sports Club ikaendelea kuwa ni timu ya kimataifa zaidi. Mambo hayo matatu ambayo yamejadiliwa kwenye kikao hicho yameweza kubainishwa wazi na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, ambapo ametueleza ama ameweza kusema kwamba wanajadili mikakati mitatu mizito, ambapo jambo la kwanza kabisa ambalo wameweza kulijadili ni kuhusiana na mikakati ya mechi zilizosalia ili kuweza kubeba ubingwa. Lakini jambo la pili pia ambalo wameweza kulijadili ni kuhusiana na usajili mpya. Na jambo la tatu ambalo wameweza kulizungumza ni kuhusiana na mastaa wao ambao walikwenda nje ya nchi baada ya kupewa mapumziko ya wiki moja, lakini imesadikika kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wameshindwa kurejea nchini kutokana na mipaka ya nchi yao kuweza kufungwa pamoja na safari za ndege kuweza kuahirishwa. Japo pia mastaa hao walipaswa kuhudhuria katika kikao hicho ili kuweza kufahamu vilivyo namna ambavyo mipango ama mikakati hiyo mitatu itakavyoweza kufanyiwa kazi ndani ya timu ya Simba. Lakini hao mastaa ambao wameweza kupewa siku hizo 7 za kuweza kupumzika, tayari siku hizo zimekwisha kuisha, na ndicho kikubwa ambacho pia kimejadiliwa katika kikao cha mabosi hao pamoja na wanasimba hao kwamba tayari siku 7 zimekwisha kuisha, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji hawawezi au wameshindwa kurejea. Kwa mfano Meddie Kagere ambaye yuko Rwanda, lakini kuna Luis Miquissone ambaye yuko Msumbiji, Francis Kahata wa Kenya, lakini pia na Clatous Chama wa Zambia ambao wapo makwao, na baadhi watashindwa kurejea kwa wakati kutokana na serikali za nchi zao kuweza kuzuia safari zote za nje. Hapo hakuna ndege inayoingia wala hakuna ndege ambayo inatoka. Endapo baadhi watafanikiwa kuingia nchini, basi watalazimika kuwa chini ya uangalizi kwa siku 14, jambo ambalo afisa mtendaji mkuu Senzo ameweza kusema na wamekubaliana na agizo hilo ambalo limetolewa na serikali. Hapa na mnukuu Senzo anasema, tuna kikao cha viongozi kujadili mambo kadha wa kadha, hasa mikakati yetu ya timu. Baada ya kikao tutawajulisha wachezaji wetu nini cha kufanya, maana tunafanya kazi kwa kuzingatia changamoto zilizopo kwa sasa. Ni kweli muda wa siku 7 tuliotoa kwa mapumziko umemalizika, hivyo baada ya kikao ndipo tutatoa uamuzi wa nini kitafuata, na wale ambao walikwenda makwao, hasa wachezaji wa kigeni, kama tulivyosema hapo awali, lazima wawekwe katika uangalizi kama serikali ilivyoelekeza, alisema Senzo. Simba ni miongoni mwa klabu zilizoanza mikakati mipya ya usajili kimya kimya ili kujiwinda na michuano ya kimataifa mwakani ambayo wana nafasi kubwa ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kutokana na kuongoza ligi, huku pia wakiwa robo fainali ya kombe la shirikisho linalotoa mwakilishi barani Afrika. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo timu ya Simba Sports Club wameweza kukutana kwa ajili ya kuweza kuyajadili. Wameweza kujadili kwa habari ya ushindi ambao unawasubiri, lakini pia wameweza kujadili kwa habari ya usajili kwa sababu dirisha kubwa la usajili litafunguliwa punde. Wameweza kujadili ni nani na nani ambao wanapaswa kuingia katika timu ya Simba Sports Club, lakini pia ni nani na nani wanapaswa kuweza kuondoka katika timu hiyo. Na jambo la tatu ni kwa habari ya wale wachezaji wake mastaa ambao walikwenda nyumbani na wamezuiliwa ama hawawezi kurudi kwa wakati. Ni kipi ambacho watawafanyia mastaa hao pale watakaporejea? Pia kikao hicho kimeweza kubainisha vitu vyote hivyo. Lakini tukiachana na habari hiyo ya kikao hicho ama kukutana kwa Simba, tuna habari nyingine ambapo tunajua kabisa kwamba dirisha la usajili bado halijafunguliwa rasmi, lakini kuna baadhi ya watu wameshaanza kulizungumzia na wameweza kutoa maonyo kwa timu ambazo zinaendelea kufanya usajili wa chini kwa chini, lakini zile ambazo pia zinaendelea kupepesa macho huku na huku kwa ajili ya kujua ni nani na nani ziweze kumsajili. Onyo hilo limetolewa na kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime, ambaye ameweka wazi kwamba Simba na Yanga zinachangia kwa kiasi kikubwa kuua vipaji vya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri kabla ya kujiunga na vigogo wa soka nchini. Hata hivyo, tayari klabu mbalimbali hapa nchini zimeanza kuboresha mikakati ya wachezaji wao inaowamiliki na kuzungumza na nyota wapya ambao wanamaliza mikakati ama mikataba yao kwa timu zao. Pia wako baadhi ya wachezaji ambao wametangaza wako huru na wanazikaribisha klabu zingine kuweza kufanya mazungumzo kutokana na kanuni kuwaruhusu kufanya hivyo. Maxime amesema klabu hizo kongwe nchini na zenye mashabiki wengi zaidi zinachangia kurudisha nyuma kiwango cha wachezaji kwa kushindwa kuwatumia vyema baada ya kuwasajili na hivyo kuwapotezea ama kuwapoteza katika ramani ya soka. Beki huyo wa zamani wa Mtibwa Sugar na Manungu ya Morogoro alisema ili kumaliza tatizo hilo, makocha wa klabu nyingine wamekuwa na jukumu la kufufua vipaji vipya, lakini mara wanaposajiliwa na klabu hizo za Dar es Salaam hali hubadilika na ndoto zao kupotea. Maxime amesema ili kumaliza tatizo hilo, klabu hizo zinatakiwa kuhakikisha zinasajili wachezaji ambao zitawatumia kwa sababu kuzoea benchi Kunarudisha nyuma maendeleo ya wachezaji hao chipukizi iliyowasajili. Na mnukuu, anasema Simba na Yanga zimekuwa ni mabingwa wa kuua vipaji, mabingwa wa kupoteza vijana, wanasajili wachezaji tuliowaibua na wanaong'ara kwetu, lakini wakifika kwa vigogo hao wanapotea. Waache hii tabia, alisema Maxime. Hata hivyo, kocha huyo Maxime amesema kwake anajivunia kufanya kazi hapa nchini kwa sababu hakuna timu ya nje ambayo imewahi kumwahidi kumlipa mshahara mnono zaidi ya anaopata katika klabu yake anayoifundisha kwa sasa ya Kagera Sugar. Hii ni Zoomer Online TV. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umechukua muda wako kuweza kuungana nami na kuweza kufahamu habari hizi ambazo nimekusogezea. Wewe uliye subscribe na kugusa alama ya kengele, lakini pia ukacomment, nikushukuru sana. Nitakuja kusoma pia comment yako. Endelea kuweka comment yako, endelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa Zoomer Online TV. Nikushukuru, asante kwa wakati wako.